Karibu mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda, lakini leo tena hapa itakuwa naye mchungaji Robert Tuvako na mchungaji Musa Mika. Wote hawa ni kutoka nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH katika ile idara ya uhariri. Na leo tena bado tupo katika robo ya tatu ya mwaka 2025 ikiwa ni katika somo la 12. Katika somo la 12 tunaweza kujifunza na kusihi unioneshe utukufu wako, ndio kichwa cha somo la 12. Lakini kabla hatujaendelea sana, ni kuombe nimkaribishe mchungaji Robert Tuvako aweze kutufungulia kipindi chetu hiki kwa ombi, alafu kisha tutaweza kuendelea. Karibu sana mchungaji Tuvako.
Tuombe. Baba yetu, muumba wetu, Mungu mkuu, wewe uliye Mwokozi na mkombozi wetu, tunakutukuza na kukushukuru, tunakusifu kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni upendo, wewe ni mwingi wa rehema na fadhili, na tunashuhudia umeyatenda haya maishani mwetu. Tunakualika sasa tukikusihi ya kwamba utakase mioyo yetu na utufundishe. Mbariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji pamoja nasi tunapoketi miguuni pako. Roho Mtakatifu atueleweshe katika jina la Bwana wetu Yesu. Amina.
Amen, amen. Asante sana mchungaji Tuvako kwa kutufungulia kwa ombi. Barikiwe sana na karibu tena katika kipindi chetu cha mwongozo wa kujifunza Biblia.
Asante sana.
Mchungaji Mika pia karibu sana.
Asante sana.
Tuweze kuwa sote katika kipindi hiki au katika mjadala huu au katika somo hili la kuweza kujifunza Biblia. Na tunakwenda moja kwa moja katika somo la 12 na kusihi unioneshe utukufu wako. Na kabla ya kwenda kuweza kudodosa ndani ya somo la 12 kwa kitu gani, ni kuombe mchungaji Mika utukumbushe japo kwa muhtasari ili somo la 11 ni somo ambalo lilipita tulijifunza kitu gani hasa. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti. Somo la 12 la 11 lilikuwa na kichwa kinachosema uasi na maombezi.
La 11. Ndio.
Tuliona kwamba muda si mrefu sana baada ya Israeli kupewa amri 10 iliingia kwenye jaribu la kuasi. Musa amekawia mlimani siku 40, wamemshurutisha Haruni, naye amekubali kwa kudhani anaokoa maisha yake, amewatengenezea ndama wa dhahabu. Na ingawa Haruni alitafuta kisingizio tulitokea kiuchawi, alirusha tu vitu kwenye moto, ndama akatokea, lakini tuliona kwamba alikuwa na fursa ya kuwaokoa kama angekuwa na msimamo kama kiongozi kuwaelekeza kwa Mungu. Waliasi, waliabudu ndama, waliamka asubuhi wakasema huyu ndiye Mungu aliyetutoa huko. Wakala, wakanywa, wakalewa, wakacheza, wakafanya na zinaa. Na Mungu akamwambia Musa, basi watu wako hao, mimi nimewakataa.
Ndio, ndio.
Lakini tuliona vitu vitatu nadhani vikubwa. Kimoja ni hiyo kwamba kulikuwa na uasi. Cha pili kulikuwa ni rehema za Mungu za ajabu.
Amina, amin, amin.
Kwamba Mungu badala ya kuwashughulikia pale pale alimwambia Musa, haya nenda kawaangalia watu wako. Ilikuwa ni mlango wa rehema, na tukaona kwamba Mungu alikuwa tayari kwa kweli kuwarehemu.
Ndio, ndio.
Lakini pia na nikawa nasema kwamba baadaye Haruni atakuja kumwona amewekwa mikono kuwa kuhani mkuu. Ingekuwa ni huku tungesema huyu ana kahistoria, anaweza kuja kutengenezea ndama. Mungu anafanya kitu cha pekee sana. Lakini tulimwona Musa akidhihirisha kile ambacho tuliona kama kinatoa picha ya kile ambacho Yesu angefanya baadaye.
Ndio.
Kumuomba Mungu kwamba kama ikilazimu ama awasamehe au yeye Musa abebe adhabu yao. Na Musa hakuwa anaonyesha udhaifu wa Mungu, Musa alikuwa anaonyesha rehema ya Mungu, anaililia na Mungu akakubali na Mungu akasamehe, na wale Waisraeli Hata Musa baadaye alikuja, of course waliokuwa wameasi wote waliadhibiwa. Ya, lakini tulikuwa tumeacha swali kwamba sijui ni nani akiondoka tutamwacha Mungu.
Ndio.
Ni kitu gani kanisani leo ukienda usikikute utaenda tena kanisani? Kwa tukasema Mungu atusaidie tujenge uhusiano na yeye kiasi ambacho hata vyote viondoke bado tutabaki kuwa na yeye.
Amina.
Amina. Asante sana Mchungaji Mika kuweza kutukumbusha kile ambacho tulijifunza katika somo la 11. Mchungaji Tuvako, leo tena tupo katika somo la 12 na nilikuwa naangalia pale kichwa cha somo la 12, ameanza na nakusihi, hapo kuna koma pale, unioneshe utukufu wako.
Naam.
Utukufu limeandikwa kwa neno kwa herufi kubwa, utukufu wako, afu mwisho akafunga na ile tunasema funga semi. Sasa Mchungaji Tuvako, je, juma hii tunaangalia nini hasa kuhusu shauku ya mtu wa Mungu kuweza kuoneshwa utukufu wa Mungu? Karibu Mchungaji Tuvako.
Ninakushukuru ndugu mwenyekiti kwa kuliingiza vizuri somo la leo, somo la 12, na niruhusu niseme kwa ufupi mambo manne ambayo yanatuongoza kuanza kuangalia mjadala wetu unahusu nini.
Naam.
La kwanza, hebu fikiria uko darasa la kwanza na mtoto anahesabu 1 hadi 100.
Ndio.
Katika mazingira kama hayo na kiwango hicho, ataaminika amefanya vizuri sana, maana amejifunza kulingana na uwezo uliotarajiwa katika kiwango hicho. Lakini kijana wa miaka kadhaa 10 na kitu labda yuko sekondari, halafu anaambiwa kuhesabu na kufanya hisabati, halafu anakomea kuhesabu 1 hadi 100. Nadhani ni dhahiri inaonesha hiyo hali sio nzuri katika kiwango cha sekondari.
Ndio.
Kwa nini nalisema? Ni kwa sababu mfano huu unawekwa kwetu kutuambia hivi: somo la juma hili linahusu ukuaji. Sasa darasa la kwanza hawezi kuwa sawa na sekondari, na tofauti ni kwa sababu huyu amekuwa pale katika kiwango kile na sekondari katika kiwango chake. Lakini jambo la pili ambalo tunaliangalia ni namna ambavyo kwa kweli kiumbe hai yeyote katika sifa za kawaida za kiumbe hai anatarajiwa kukua, anatarajiwa awe na sifa hiyo mojawapo ambayo ni kukua. Tangu kuzaliwa anaendelea kukua, hata kama ni vile viumbe ambavyo hupasuka, huongezeka kwa kutawanyika, kwa kupasuka, bado vina ukuaji. Usipokuwa umekufa. Lakini jambo la tatu ambalo niliona litakutugusa sana kwenye mjadala wa leo, licha ya hii mifano miwili ya ukuaji ambayo tunaweza tukaisema, ni fungu letu la kukariri Kutoka 34 fungu la 6 na la 7 ambalo linasema, ni refu kidogo: Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia hata kizazi cha tatu na cha nne. Hivyo juma hili, licha ya haya ambayo yamedokezwa hapa, tunaangalia jinsi ambavyo Musa akijua hitaji na maagizo ya Mungu alikuwa na shauku ya kukua katika kutembea kwake na Bwana.
Ndio. Ninashukuru sana Mchungaji Tuvako kwa kuanza kutuelekeza kile ambacho tutaweza kukiangalia katika somo hilo la 12. Nirejee tena kwako Mchungaji Mika. Hebu tuangalie na kutafakari kuhusiana na urafiki. Urafiki baina ya Mungu na Musa hasa. Walikuwa ni marafiki. Huu urafiki unatufundisha nini kulingana na somo letu la juma hili, hili somo la 12? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti. Niombe nisome Kutoka 33 aya ya 7 hadi ya 11. Basi Desturi ya Musa ilikuwa kuitwaa ile hema. 33 aya ya 7, sorry, sawa. Ilikuwa kuitwaa ile hema na kuikita nje ya marago, mbali na hayo marago, akaiita hema ya kukutania. Hata kila mtu aliyekuwa akitaka neno kwa Bwana akatoka akaenda hata hema ya kukutania iliyokuwa nje ya marago. Hata Musa alipotoka kuiendea ile hema, watu wote waliondoka wakasimama, kila mtu mlangoni pa hema yake, akamtazama Musa hata alipokwisha kuitwaa kuingia hemani. Ikawa Musa alipoingia humo hemani, ile nguzo ya wingu ikashuka ikasimama mlangoni pa ile hema, naye Bwana akanena na Musa. Aya ya 10, watu wote wakaiona nguzo ya wingu ikisimama penye malango ya hema. Watu wote wakaondoka wakasujudu, kila mtu mlangoni pa hema yake. Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata maragoni, bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani. Mwenyekiti, umeuliza swali juu ya urafiki, na kwa kweli leo kiini utadhani cha mjadala wetu, uhusiano mkubwa kubwa kabisa ambao Musa anaonyesha wa kirafiki kati yake na Mungu. Lakini tuko wapi? Tuko bado Sinai. Maana tulisema tutakaa pale mwaka, sijui tulifika mwezi wa 3. Lakini tuko pale. Kilichotangulia mbele kidogo ni kwamba wana wa Israeli tunaelewa baada ya kuwa wameasi vile tulivyojifunza juma lililopita, na Mungu amekubali kuwarehemu, na Mungu akiwa amemwambia Musa, yule wengine kama taifa nitawasamehe, lakini mtu mmoja mmoja kutegemeana atakavyojisalimisha nitashughulika naye.
Ndio.
Na tulisema hilo kwamba rehema za Mungu hazishinikizwi kwa mtu.
Ndio.
Akizitoa wanaozikubali wanapona, wanaozikataa wanatumikia madhara ya dhambi yake, maana Mungu hutenda haki. Ila katika somo la leo tunaona kitu cha ajabu ni kwamba Musa amekuwa akimsihi Bwana, anamsihi kwamba aende pamoja nao. Maana inaonekana Mungu ameshamwambia. Ukiangalia aya za awali za sura ile ya 33, kuna mahala anasema Bwana akamwambia Musa, fungu la 5, waambie wana wa Israeli, ninyi watu wenye shingo ngumu kama mimi, nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa vueni vitu vyenu, vyombo vyenu vya uzuri, ili nipate kujua nitakalo watenda.
Vyombo.
Wakavua vyombo, wako katika hiyo kumlilia Mungu. Niko nataka nisome fungu la awali pale ambapo Bwana anamwambia Musa, ondokeni, katokeni hapa wewe na watu wako, fungu la kwanza.
Ndio.
Na watu hao uliowaleta wakwe kutoka nchi ya Misri waende nchi niliyowaapia. Lakini anawaambia kwamba hataki kukaa kati yao kwa sababu wana shingo ngumu.
Yeah.
Akikaa kati yao atawaangamiza.
Itawaangamiza.
Labda hoja ni ile, kuna hema mbili zinatajwa hapa.
Ndio.
Kuna hema takatifu ambayo ni kama haijajengwa bado, alafu kuna hema ya kukutania. Na ukitazama kidogo wenzetu hao wapagani kwa desturi yao, miungu ilikaa mbali na watu. Kwa hiyo ilikaa mbali na watu, haikukaa kati yao, waliifuata waliotaka kufuata. Tofauti mojawapo ya Israeli na mataifa haya mengine ni kwamba wao Mungu wao anataka kukaa kati yao, yuko anajidhihirisha miongoni mwao.
Amina.
Sasa Bwana anapowaambia kwamba akikaa kati yao atawaangamiza, inaonekana Musa anaendelea kusihi. Alafu ni kama Musa anaanzisha desturi yake hapa. Maana amesema basi desturi ya Musa ilikuwa kuitwaa ile hema na hema yake hiyo na kuikita nje ya marago, mbali na hayo marago. Yaani anaipeleka nje ya kambi, alafu anaiweka pale.
Yeah.
Ni ukiitazama ni kama inataka kusema mmepoteza ile sifa yenu sasa. Lakini kwa upande mwingine ni kama anawaambia anayetaka kuja kwa Bwana ajitenge na hiyo hali, maana sasa lazima utoke.
Ndio.
Ingawa hata hivyo mwandishi anapenda kutuonyesha kwamba Musa alipokuwa akitoka kwenda kwenye ile hema na watu nao wanatoka. Akifika pale, akiingia, wanakuwa wamesimama mlangoni. Anapoingia tu inaonekana wingu linashuka. Wingu liliposhuka lilifanya kile walichokuwa wakikililia. Wao hawakutaka tu jina kwamba wao ni watu wa Mungu. Wao walitaka uwepo wa Mungu.
Amina, amina.
Na nyinyi unaweza ukawa Mkristo na jina zuri la Kikristo, lakini huna uwepo wa Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo ile wingu ambalo lilikuwa wamezoea wakiliona likizunguka, likigeuka, likimchana na usiku, liliposhuka na kufunika hema ya Musa, wakasujudu.
Ndio.
Wanasujudu kuabudu, lakini mle ndani anasema Musa akazungumza na Mungu. Musa akasema na Mungu. Na halafu anasema semaji yake hakusema kikawaida kama anavyosema na hao wengine.
Ndio.
Alisema naye kama anayezungumza na rafiki, alisema naye ana kwa ana. Vitu viwili labda naonekana kuna kila kitu cha kusema katika somo hili, na nitajitahidi nisiseme kila kitu kwa sababu najua tutakisema kwa namna nyingi. Moja, Musa na Mungu wana uhusiano wa muda mrefu. Musa hajakuwa ghafla.
Ndio.
Tangu mama yake akimlea anamwambia wewe sio Misri. Ilikuwa na sehemu katika hiyo. Ndio ile unaona inafika mahala Musa na amemaliza masomo, anaandaliwa kuwa Farao, na shika mtu anamkwida, anaweka chini, anataka kukomboa watu. Musa, Waebrania anasema kwa imani aliamua kutokuwa mwana wa binti Farao, akakubali kuteseka na watu wa Mungu. Uhusiano ulikuwa umejengeka. Sema tu alichanganya mambo, akataka kuanza ukombozi. Kwa miaka 40 Musa na Mungu Midian. Hata kama hatuna vingi vya kusema,
Ndio.
lakini tunajua mwenyekiti kwamba Musa akiwa Midian alijenga uhusiano na Mungu wa karibu kiasi kwamba Mungu alimtumia kuandika kitabu cha Ayubu na cha Mwanzo.
Cha Mwanzo.
Na tunakuja kuona tu ule uhusiano ukipanda zaidi katika ule nini inaitwa moto. Musa anapokutana na Mungu katika kichaka kinachowaka moto. Lakini uhusiano wao umekuwa karibu mpaka Mungu anamwambia kwamba ni wewe utakuwa Mungu kwa Haruni, mimi nitakuwa nakwambia mambo, alafu wewe unamwambia Haruni, alafu anafanya kule. Toka Misri, toka katika kuua miungu ya Misri, bahari ya Shamu, maji ya Mara na vingine mpaka hapa walipo Sinai. Amekuwa akiwa karibu na Mungu. Wakati mwingine ukimtazama ni kama vile alikuwa anashangaa, maana nakumbuka wakati tunajadili hii, Musa, Mungu anamwambia nenda tena kwa Farao. Musa anamwambia sasa wale watu wenyewe ulionituma kwake wenyewe wamenikataa, huyu yeye ndiye atanikubali. Ambia nenda wewe utaona. Walikuwa mlaini au mnyenyekevu wa kutenda Mungu anavyompeleka. Sasa uhusiano wao umekuwa sana mwenyekiti, hii ni mara tutaiona hapo mbele, lakini Musa angalau mpaka wakati huu ameshakaa na Mungu mlimani mara tatu kwa siku 40. Yuko na Mungu tu. Na unajua si kwamba kwa siku 40 wanayozungumza ni yale tu anayotuletea. Inaonekana walikuwa marafiki sana. Na ni kwa ajili ya huu urafiki ndio maana unaona Mungu anazungumza hivi, anazungumza juu ya huu karibu ambao wanao, kwamba Musa akawa mtumishi mwaminifu wa Mungu. Na nimependa somo letu mwenyekiti kwamba hatimaye akawa wakala, kutokana na unyenyekevu wake akawa wakala, na wale waliomsikiliza Walistawi, waliopuuza hawakustawi.
Ndio.
Na mwandishi akaweka maneno pale chini ukurasa wa 149 kama ile sehemu ya swali la kutafakari. Tunaweza kujifunza kutoka kwa Musa kwa sababu kisa cha pekee cha maisha yake kinatueleza kile Mungu anachoweza kufanya tunapomruhusu atubadilishe.
Ndio.
Musa alipomruhusu Mungu, hiki ndicho alichomfanya. Kumbe tukimruhusu Mungu, hivi ndivyo anavyoweza kutufanya.
Na amen. Asante sana Mchungaji Mika. Mchungaji Mika ameanza kueleza namna ya kumfahamu Mungu. Na sasa Mchungaji Tuvako, kulingana na somo letu la juma hili, ningetamani uweze kufafanua kuhusiana na tofauti kati ya kumfahamu Mungu na kumjua Mungu. Hivyo vitu viwili utofauti wake ukoje huo? Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru ndugu mwenyekiti, niongee hapo hapo ambapo mchungaji Mika amepazungumzia hivi punde. Kumfahamu Mungu ni kujua, ni kufahamu habari zake.
Naam.
Kufahamu kwa ujumla, kwa inaweza kuitwa ni kwa juu juu mambo yamhusuyo Mungu. Israeli walimfahamu Mungu. Walifahamu kwa sababu alikuwa tofauti na ile miungu ya Misri.
Ndio.
Walimfahamu kwa matukio aliyoyafanya. Walimfahamu kwa matendo yake makuu kwao. Walimfahamu jinsi alivyowakomboa kutoka Misri, safari yote ilipofikia mpaka sasa hapa Sinai, kando kando ya mlima wa Sinai mahali walipo. Tofauti kati ya kufahamu na kujua, hakika kulingana na somo letu juma hili, inadhihirika katika uhusiano huu wa urafiki kati ya Musa na Mungu, anavyozidi kuingia kwa undani, kwa karibu. Nisome kwa ajili ya kujibu swali hilo ndugu mwenyekiti, Kutoka 33 aya ile ya 12, nadhani tulikomea ya 11, nisome sasa 12 hadi 17 kwa ajili ya muktadha muhimu pale. Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Huyo ni Musa. Aya 14, Bwana anasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Aya 15, Musa anamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Aya ya 16, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi? Bwana anajibu. Aya 17, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami na kujua jina lako.
Ndio.
Lugha ya Bwana ya kusema ninajua jina lako, ambayo imeanzia pale juu kwenye aya ya 12, ni lugha iliyomaanisha kwa muktadha wa Kiebrania, ninajua tabia yako, ninakujua undani wako. Jina halikusimama tu kama leo ungeitwa ninaitwa Robert, likabaki tu jina kama ambavyo wengine huitwa jina wasijue hata maana ya jina lao.
Ndio.
Hapana, liliendana na maana iliyokusudiwa kwa aliyepewa jina. Musa alijua Mungu anamfahamu, anamjua. Sasa Mungu anasisitizia hilo ya kwamba hapa si swala la kukufahamu wala swala la wewe kunifahamu, ni swala la kujuana. Huu urafiki wetu yapasa uelewe ya kwamba haukomei tu katika ile hali ya kukariri ahadi nilizotoa kwa baba zako.
Ndio.
Inakuja kwa uhalisia wa kuishi pamoja, kutembea pamoja katika kipindi hiki tulicho nacho. Ni kweli Bwana alikuwa ametamka kwamba akikaa kati ya Waisraeli Hatawamaliza kwa uasi wao. Lakini mambo machache nimalizie kwa kuyataja ambayo yanafafanua hii tofauti, ndugu mwenyekiti, kati ya kumfahamu na kumjua Mungu. Musa amedai, nioneshe njia zako nipate kukujua. Hiyo ni aya ya 13 tumeisoma hapa. Shauku ya Musa ni hii. Musa amejua ya kwamba kumbe kadiri anavyozidi kumsogelea Mungu ndivyo anavyozidi kugundua jinsi asivyomjua, na hivyo shauku yake ya kumjua Mungu ndivyo inavyozidi kuongezeka. Na hilo linatusaidia kuona hiki kitu hata kwetu leo, kwamba kadiri unavyomjongelea Bwana, unavyozidi kujongea karibu naye kwa maombi, kwa kusoma neno lake, kwa kutafakari maisha yako kulingana na neno lake, ndivyo utakavyozidi kuona jinsi ambavyo hujamjua bado. Lakini malizie kwa hili pia kwamba Musa amekaa kwanza katika kupanda kwake juu ya mlima, ametajwa kwenye Kutoka sura ya 19 kama mara ya kwanza. Mara ya pili akapanda tena juu kwenye aya 20. Halafu mara ya tatu anatajwa tena kuingia katika wingu lile ambalo lilikuwa na giza kuu ambapo Bwana Mungu alikuwepo, aya 21. Lakini kuna mara mbili ambazo alikaa na Mungu siku 40. Mara ya kwanza siku 40 ambazo zimetajwa kwenye sura ya 24, siku 40. Mara ya pili katika siku hizi 40 ni pale ambapo sasa anapewa pia maelekezo na amri 10 zinaandikwa upya na halafu na maelekezo kwa ajili ya ujenzi wa hema takatifu, sio hema ya kukutania, ile hema sasa ya kuwekwa katikati ya Israeli. Ninachokiona hapa ni hiki ya kwamba kadiri Musa anavyozidi kusogea karibu na Mungu, anazidi kumjua Mungu, ndivyo anavyozidi kutambua kwamba anahitajika kumjua zaidi.
Naam, naam.
Inatufundisha ya kwamba hata leo uzima wa milele ndio huu. Kristo alisema, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Hiyo ni Yohana 17 aya ya 3. Ni wajibu wetu kutafuta kumjua Mungu, ndiyo itakayoleta furaha ya kweli katika kukua kwetu Kikristo. Kumfahamu haitoshi, kumjua should be, inapaswa kuwa ndio lengo letu.
Asante sana Mchungaji Tuvako kumjua Mungu na kufahamu Mungu. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunakwenda mapumziko mafupi. Endelea kubaki nasi, baada ya mapumziko hayo mafupi itaweza kuendelea na kipindi chetu hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tumerejea tena katika mwongozo wetu wa kujifunza Biblia. Tunasonga mbele tena na nigeukie Mchungaji Mika. Je, tunawezaje kuona uhusiano gani baina ya ule mjadala wa Mungu na Musa? Na mjadala wenyewe ulikuwa unahusu ombi la Musa kuweza kuoneshwa utukufu wa Mungu. Ndio mjadala wenyewe Mchungaji Mika. Na sasa hapo katika mjadala huo wa kuonyeshwa utukufu wa Mungu, ni ujumbe gani hasa ambao tunaupata kwenye msalaba wa Yesu? Turejea kwenye msalaba wa Yesu. Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante. Nilibaki nimetekewa kidogo wakati pasta akizungumzia kumjua.
Ndio.
Mawazo yangu yakawa yanaenda mbele kidogo. Bila shaka nitaunga kutokea pale, lakini nisome kwanza aya ya 18 hadi aya ya 23 ya sura ile ile ya Kutoka, sura ya 33.
Akasema, nakusihi unionyeshe. Bwana amemaliza kumwambia Musa na kujua jina lako.
Ndio.
Hata najaribia kuzungumza kabla ya kusoma. Pastor hapa anazungumzia kufahamu na kujua.
Hey.
Kujua ni jambo la mahusiano zaidi.
Kabisa yo.
Musa anachotaka sio kupata maarifa juu ya Mungu. Anataka ukaribu na Mungu.
Ndio.
Anataka kama mtoto ambaye anataka kukaa na baba yake.
Kabisa.
Sio anayetaka kukaa na bosi au nani fulani hivi fulani atakayempa manufaa fulani. Hapana. Yaani ule ukaribu, unaona moyo wake unavyohangaika. Kama ambia tumekuwa ila kuna inaonekana sijui vitu vingi, sikufahamu, yani sikujui. Mungu anaambia unajua jina langu. Yani na jina of course pastor ameanza kutaja, lakini tutalizungumza na mimi sasa hivi hiyo. Mungu anamwambia nakujua. Natamani tungejua kwamba Mungu anachotaka kwetu sio kwamba tupate maarifa au tuwe na sifa ya kwenda mbinguni, pamoja na uzuri wa yote hayo mawili. Kiini chake Mungu anataka mtoto wake.
Amina.
Anataka binti yake, anataka hisia ya kwamba mimi ni mtoto wa Mungu inanibadilisha namna yote ya mtazamo wangu napoenda kwa baba.
Ndio.
Ninaenda kwa baba yangu na yeye anasema mwanangu. Yohana alishangaa, alisema tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tunaitwa wana wa Mungu. Mungu mwenyewe alisema ikiwa watu wangu watanyenyekea, hata kama wameenda huko, lakini wakitubu watarudi. Kwa hiyo hii hisia Musa kule kukaa karibu na Mungu mara hizi anazokuwa naye na mwongozo tumerudia rudia kusema hii kwamba wakahema ikashuka wakaongea, si hatuambii sana walichoongea, inaonekana ni kwamba walikuwa na wakati mzuri na Mungu.
Ndio.
Inanipa picha juu ya Sabato. Sabato ni muda wa sisi kuwa karibu na Mungu.
Kabisa.
Wengi wanadhani muda wa kwenda kuhubiriwa na kutoa sadaka na kadhalika. Kusudio zima la Mungu la kulilia saa zile, nimetumia lugha ya kibinadamu sana kulilia, ni kwamba Mungu anataka muda wa kukaa na yeye. Kukaa naye tu, ukae ufurahie kumsikiliza, jifunue, ubwage moyo wako pale, alafu apate nafasi ya kufunua. Sasa Musa, Mungu amemwambia hivyo, lakini ni kama vile bado unaona moyo wake hata haujaridhika. 18 akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Mungu anajibu, nitapitisha wema wangu wote mbele yako. Ona, ametumia neno wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako. Nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Anasema kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hata niona akaishi. Bwana akasema, tazama, hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya ule mwamba. Kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu, nitakutia katika ufa wa ule mwamba na kukufunika kwa mkono wangu, hata nitakapokuwa nimekwisha kupita, nami nitaondoa mkono wangu, nawe utaona nyuma yangu, bali uso wangu hautaonekana. Hii naye ina mambo mengi, lakini tunaweza kusema vichache, mwenyekiti.
Sana.
Ndio.
Cha kwanza, Musa shauku yake. Kuna wimbo tunaimba, nataka nimjue Yesu, sijui kama tunaufahamu.
Kabisa.
Musa shauku yake, unajua vile rafiki yako wa karibu ambaye mkiachana tu kidogo
Unajisikia
yani ule ndio neno hii kumisi lilitokea
kabisa. Unakuwa kama umempoteza. Una nafasi.
Na ndio maana unaona Musa anamwambia Mungu, kama uendi na sisi usitoe hapa. Mungu akaambia nitafanya zaidi ya hiyo, nitakupa raha.
Yeah.
Atanikumbusha ile njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo nami nitawapumzisha.
Mathayo 1:24.
Ananikumbusha ile nyingine anasema nami nitawapa raha nafsi.
Nafsini mwei.
Unaona, Mungu anamwambia nitawapa raha. Kwa Musa anamwambia ionyeshe utukufu wa Mungu.
Cha kwanza hapa, kwanza tujue kwamba si kwamba Musa atamuona Mungu, maana maelezo yenyewe yanasema mwanadamu hawezi kumuona Mungu akaishi, ila Mungu anamwambia Musa, anasema nionyeshe utukufu. Dhana ya haraka ya utukufu ni mwanga mkali kama ule ambao Paulo akiwa njiani kwenda Dameski alikutana nao mpaka akapofuka.
Aliyokutana
Ndio.
Ni kweli mwangaza wa mbele za Mungu ni mkali, lakini utukufu ni zaidi ya hivyo.
Ndio.
Na kwa hiyo Mungu anamwambia nitafanya wema wangu wote upite mbele zako.
yeah.
Kumbe utukufu wa Mungu ni wema wake. Wema wake. Na nitamani hata kufanya upana kidogo. Mungu hajasema nitafanya haki yangu ipite mbele yako, au hajasema nitafanya hukumu zangu zipite mbele zako. Anasema nitafanya wema Tunapenda kusalimiana, Bwana ni mwema wakati wote, na wakati wote Bwana ni mwema.
Wangu. Ndio.
Ni kweli Bwana ni mwema, hukumu zake ni njema, haki yake ni njema, kila kitu chake ni chema.
Yeah. Yeah.
Na kwa hiyo Musa anaambiwa nitafanya wema wangu upite, alafu anaongeza nitalitangaza jina la Bwana. Kumbe jina lake ndilo tena linafunua wema wake.
Wa
Na hata anajaribiwa kwenda mbele, maana pastor amekwisha sema pale kwamba kwa wakati ule kwa wenzetu, na kwa kweli hata katika maana ya Biblia jina lilibeba tabia ile ya Mungu. Na utaona hata alipopita akasema, akatangaza Bwana Bwana Mungu mwenye huruma, mwenye upendo, mwenye kuwarehemu, sijui na nini, afu amesema mwenye kusamehe uovu, makosa na dhambi, akatangaza sifa za tabia yake.
ndio.
Kwa hiyo anachoonyesha ni hicho kwamba anafanya. Lakini nilivutiwa na kitu kimoja. Aha, anamwambia Musa, kwanza utakaa kwenye pango, nitakuweka pale, nikitaka kupita nitakusogeza pale, alafu nitakufunika. Ili pango ndo baadaye Elia naye aliwekwa wakati ule wa sauti ndogo tulivu.
Yeah.
Ndio.
Lakini Musa anaambiwa nitakuweka kwenye pango alafu nitakufunika. Yani alafu nitapita. Nikishapita, utukufu wangu ukishapita, nitatoa mkono wangu nawe utaona nyuma yangu. Wengine wamedhani, afu amwambie uso wangu hutauona. Lakini amwambie uso wake unaenda pamoja naye.
Now. Yeah.
Ujue hapa anachomwambia ni kwamba kinachopita mbele za Musa ni utukufu wote wa Mungu, lakini Musa hataweza kuuona, hata ustahimili kwa maana hiyo, isipokuwa hata usikie ukitangazwa. Na unaona Bwana anamfunika na anasema utaona nyuma yangu. Sio hata tafsiri hii hapa hata isemi mgongo.
Yeah.
Maana anasema nikisha utukufu wangu ukishapita.
Yeah.
Wewe ni kwamba ataona, yasema ni after effect. Ataona tu matokeo. Ataona kile kinachofuata baada ya kuwa Bwana amepita. Mwenyekiti, nilikuwa naangalia mwongozo wetu unasema juu ya utukufu wetu pia ambao Mungu anataraji kwetu. Ni kwamba sisi kama watoto wake, utukufu wa Mungu ni kwamba Mungu anafurahia kutupokea, Mungu anafurahia kutusamehe dhambi, na Mungu ametaka na sisi tufunue tabia yake. Biblia mahali fulani inasema ametufanya kuwa tamasha ili watu watuone, kwa sababu watakapotuona kama tumeruhusu Mungu amekaa ndani yetu, ametawala, watu wale wataona utukufu wa Mungu, wataona uzuri wa tabia ya Mungu, nao watavutwa kutubu na kumfuata. Sasa hata sijasema juu ya Yesu, basi tuendelee.
Kwenye msalaba pale. Na basi mchungaji Tuvako utaunga hapo kwenye msalaba. Sasa ni kuongezea na kitu kingine alafu utaunga hapo hiyo msalaba kuhusiana na tunaona tayari Mungu ameshajifunua, na ufunuo binafsi wa Mungu kwa Musa unatufundisha nini sisi katika zama hizi za leo? Karibu mchungaji Tuvako.
Nakushukuru ndugu mwenyekiti, nadhani mkoa mruhusu pasta tu asemee juu ya msalaba
Msalaba kwanza. Upo tumepewa fursa mchungaji tusemee pale kwenye msalaba kabla.
labda ataliweka mahali mbele kidogo. Labda nisemee hili kwa ufupi hapa juu ya msalaba na pia juu ya mazingira ya ufunuo binafsi Mungu anaofanya kwa Musa. Ninaona namna ambavyo Kristo anaanza kujidhihirisha kupitia kwa Musa kwetu. Mungu anajidhihirisha kwa Musa mwenyewe, yani Kristo mwenyewe anajidhihirisha kwa Musa. Lakini pia kupitia kwa Musa tunaona tabia ya Kristo kujidhihirisha kwetu.
Ndio.
Kwa nini nasema hilo? Ni kwa sababu ya haya yafuatayo. Sura ya 34 aya ya kwanza hadi ya 28 inazungumza juu ya huu uzoefu sasa ambao pasta ameuzungumzia hivi punde katika mwisho wa sura ya 33. Sasa kwa muktadha nisome aya chache tu, sitasoma zote, lakini sura hiyo yote inakwenda mpaka aya ya 35. Nitasoma tu aya ya kwanza hadi ya 8, itatutosha. Kisha Bwana akamwambia Musa, chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, nami nitaandika juu ya mbao hizo maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza hizo ulizozivunja. Nawe uwe tayari asubuhi na asubuhi ukwee juu katika mlima wa Sinai, nawe hudhurisha nafsi yako kwangu huko katika kilele cha mlima. Aya 3. Asikwee mtu pamoja nawe, wala asionekane mtu awaye yote katika huo mlima, wala kondoo, anasema na ng'ombe wasilishe mbele ya huo mlima. Naye akachonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, na Musa akainuka na mapema asubuhi, naye akakwea katika mlima wa Sinai kama Bwana alivyomwamuru, akazichukua hizo mbao mbili za mawe mkononi mwake. Aya ya 5, Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana, jina la Bwana tena.
Ndio.
Bwana akapita mbele yake, akatangaza, Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto wa uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne. Musa akafanya haraka, akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu. Aya ya 9, kumradhi niende kwa aya hii pia kwa sababu inaunga pale. Anasemaje Musa? Ikiwa sasa nimepata neema mbele zako Bwana, na kuomba Bwana uende kati yetu, maana ni watu wenye shingo ngumu, ukasamehe uovu wetu na dhambi yetu, ukatutoe tuwe urithi wako. Kwa nini ni muhimu kuchukua hii taswira katika muktadha wake?
Ndio.
Mwenyekiti, naungia pale pale ambapo mchungaji Mika alipazungumzia muda si mrefu uliopita. Ukishaona Mungu amekataa kuwa kati ya watu ambao wana shingo ngumu, na amesema kabisa akikaa kati yao kwa uovu wao atawaangamiza mara. Baada ya hapa anatangaza jina lake. Na katika kulitangaza jina anasema yeye si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe maelfu elfu.
Ndio.
Licha ya kwamba katika hili pia jina lake unaona haki, ambaye hata mhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia. Hiyo ni haki kwamba mwovu atabaki kuwa mwovu, lakini anayeungama na kutubu yeye yu tayari kusamehe. Yote mawili pale katika jina lake. Ninaguswa na hii sehemu sana. Ungeniuliza, labda kila mmoja ana sehemu yake anayoipenda sana kwenye Biblia. Biblia yote ni nzuri sana, lakini kuna sehemu ambazo huenda zinaweza kuwa zinamgusa mtu kwa namna ambayo ni binafsi sana. Binafsi mimi hii sehemu imekuwa ikinigusa sana juu ya uzoefu wa Musa, na ni mmoja wa wale ambao nadhani nawapenda sana katika Biblia, ukimwacha Bwana Yesu Kristo mwenyewe.
Ndio.
Musa anashuhudia Mungu akitimiza ile ahadi ya kwamba nitadhihirika kwako. Ameambiwa kama vile ni agizo, lakini naomba nidokeze hapa kama mwongozo unavyotukumbusha.
Tendo la Mungu kumwambia Musa chonga mbao panda nazo ni kama adhabu kidogo. Yeah. Ulivunja zile. Licha ya kwamba ilikuwa ni matokeo ya uasi wa wale watu.
Ndio.
Sasa sikuchongei zako. Chonga, panda nazo, nitaziandika. Rehema. So Musa anachonga zile bamba, anazichonga za mawe. Naweza kupiga picha, nilikuwa nikiangalia hii sehemu na tafakari nasema yalikuwa mawe mazito kiasi gani? Bamba mbili za mawe anapanda nazo kwenye mlima. Sidhani kwamba ilikuwa rahisi kama ile awali alipopanda bila chochote, akapokea bamba za amri za Mungu kutoka kwa Mungu mwenyewe. Sasa amechonga huko mwenyewe, amepanda nazo kwa kubeba mabegani, asionekane mwingine. Na maana inamaanisha nini mwenyekiti? Hakuwa na msaada wa kubeba, amebeba mwenyewe kwenda juu. Na halafu anapofika pale kuna mambo niyataje kwa haraka mwenyekiti.
Ndio.
Inavyoonekana kulingana na mwongozo wetu, hii ni mara ya 7 Musa amekwea Sinai. Zingine zimetajwa pale katika ukurasa wa 152. Mara ya 7 amepanda juu ya mlima Sinai kukutana na Bwana. Musa. Huu uzoefu wa urafiki wa Musa na Mungu unanifundisha kwamba ili niweze kumjua Mungu, si swala la kukutana na Mungu mara moja, si swala la kwenda kwenye mkutano wa makambi mara moja kwa mwaka, sio swala la kuhudhuria mikutano ya mwisho ambayo inafanyika kwa robo moja. Ni swala la kila mara, ni swala la ambalo ni endelevu, uzoefu usiokoma.
Ndio.
Lakini jambo lingine ambalo ninaliona dhahiri hapa, aya ya 7 na ya 8, hasa 6, 6 na 7, aya ya 6 na ya 7, sura ya 34 ya Kutoka. Wanazuoni wanaiita Yohana 3:16 ya Agano la Kale. Yohana 3:16 ya kwenye Agano Jipya tunapoisoma ile, kwa maana hii jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali apate uzima wa milele. Lugha ile ya rehema, upendo wa Mungu inarudiwa rudiwa kwenye vitabu kama Zaburi, Nehemia, kwa namna zake, lakini ni kauli hii ya aya ya 6 na ya 7. Nimalizie kwa kusema Musa anapoyaona haya yote kinatokea nini? Anaanguka na kusujudu.
Ndiyo.
Tunapomjua Mungu, ibada inakuwa ni matokeo yanakuja tu yenyewe, hulazimishi kuabudu. Ukimjua Mungu utaabudu kwa kicho na kwa kujua. Na kwa maana hiyo Mungu anatoa ahadi kwenye sehemu inayosalia yote ya sura ya 34. Nitaondoa wale mataifa wanaoweza kuwasumbua, nitalinda. Ni mwitiko wa Mungu kwa Musa anayesema lazima uende pamoja nasi, na usipoenda pamoja nasi hatuwezi kwenda. Na hivyo tabia za Mungu zote, upendo, neema, fadhili, huruma, wema, uaminifu, msamaha, utakatifu, haki ya Mungu vinadhihirika katika uwepo wa Mungu katika mwenendo sasa wa Israeli, lakini ikiwa mwitiko wa kile ambacho Mungu anakifanya katika ufunuo binafsi kwa Musa, lakini ambao umekusudiwa kwamba uambukizwe kwa wote wanaotaka kumjua na kuupata uzima wa milele.
Naam.
Yeah.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Na sasa Mchungaji Mika, tumekwisha kumfahamu Musa na tunaendelea kupata uzoefu. Sasa je, ni kwa namna gani uzoefu wa Musa huu ambao tumejifunza unatufundisha juu ya uwezekano wetu wa kubadilishwa hata kumwakisi Yesu, kuakisi ile tabia ya Yesu? Karibu Mchungaji Mika.
Asante. Kwanza nianze kusema pale msalabani.
Ndio.
Unajua, tunapozungumzia wema wa Mungu na ukitazama juu ya msalaba na ukajua ni Mungu mwenyewe anayening'inia pale, anayefanyiwa vitimbi vile vyote,
Ndio.
na bado ametulia, na yote ili kutuokoa. Kwa kweli unaweza kuona kwamba umeuona wema wake, tabia yake imedhihirika.
Amina. Amina.
Msalaba una upana wa kusema, unaonyesha haki ya Mungu ikitendwa, lakini wema wake ambao hauvunji haki unadhihirishwa. Musa Anatajwa katika sura ya 10 34 29 35. Sijui kama naweza kusoma haraka ni afu nikasema neno mawili tu matatu. Hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima Sinai na zile mbao mbili za ushuhuda zilizokuwa mkononi mwa Musa, hapo aliposhuka katika mlima, Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa, kwa sababu amesema naye. Basi Haruni na wana wa Israeli walipomwona Musa, tazama, ngozi ya uso wake na iling'aa, nao wakaogopa kumkaribia. Musa akawaita, akarudi, akasema nao. Of course nikiruka mpaka ile mwisho anasema, lakini desturi ya Musa ilikuwa alipoingia mbele za Bwana kusema naye, alitoa huo utaji, akatoka akawaambia wana wa Israeli maneno yote aliyowaambia, nao wakauona uso wa Musa ya kuwa ngozi ya uso wake Musa iling'aa. Mwenyekiti, moja ya vitu ambavyo tumeshangaa hapa, hii mara nyingine Musa amekaa tena siku 40. Alishakaa, ni sijui kama nimetazama haraka vibaya, lakini ni alishakaa mara tatu, hii mara ya nne, asi hata kama zingekuwa tatu. Musa harudi akiwa anang'aa, anakaa mle mle kwenye wingu, lakini akirudi hang'ai. Anatembea kwenye hema mle anakaa ila hang'ai. Mara hii ndio anarudi anang'aa.
Yeah.
Ndio.
Ni mara ambayo anamwambia Mungu, nataka kuona zaidi. Na Mungu anapofanya utukufu wake wote unapita, ndipo Musa anapotoka anang'aa. Kwenye utukufu kuna siri gani? Kuna tabia ya Mungu tumetaja, kuna wema wa Mungu unatajwa, fadhili za Mungu, uzuri wa tabia yake. Musa anapokuwa tayari hivi kufunuka kwake, ndipo anapotoka uso wake sasa hauna ujanja. Ni kama anasema sasa Mungu amekaa sasa kabisa ndani, maana mng'ao huu ni mng'ao wa Mungu, si mng'ao tu kwamba Musa amekopa namna fulani. Ni Musa anang'aa na inaonekana ye hajui. Wakati mwingine sisi binadamu ni watu wa ajabu kidogo. Ni rahisi kuambia watu kwamba unajua Mungu siku hizi amenisagia sana, nimebadilika sana.
Ikija debe.
Yaani mambo ambayo kwa kweli Mungu yani hata mimi mwenyewe najishangaa. Haimaanishi kwamba huwezi kuwa unashangaa, lakini kwa kweli Musa hajui kwamba anang'aa. Anaona watu wanakimbia, anawarudisha, wanamwambia unang'aa. Mpaka hatimaye inabidi awe anafunika kwa utaji.
Yeah.
Maana inaonekana tena kama inakuwa tabu kwake.
Yeah.
Na Paulo katika Wakorinto wa pili 3:18 anasema tukimtazama sana Yesu, anasema tunabadilishwa toka utukufu hata utukufu.
Ndio.
Mwenyekiti, swala hapa ni ukaribu wa uhusiano wetu na Mungu wetu.
Ndio.
Tukikume Mungu, tukijiachia kwake kabisa, ana mengi ya kutufanyia mpaka tukabadilika. Yaani mpaka nyuso zetu zikawa zinafunua uzuri ambao utavuta wengi kuja kwa Yesu.
Asante sana Mchungaji Mika. Musa alikuwa anang'aa. Mchungaji Tuvako, tunapomaliza kipindi chetu hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia, katika mwongozo wetu kuna kisa pale ambacho tunakiona kulingana na kisa kwenye mwongozo ukurasa wa 154. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, unaweza ukapatana nasi kwenye ukurasa huo. Mtoto anaposema Wakristo ni watu wanaong'aa, tunajifunza nini hapa juma hili hasa juu ya tarajio la Mungu kwetu kama Wakristo? Nini ambacho tunajifunza? Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Nashukuru sana, nadhani kile kisa kinajieleza pale ambapo huyu kijana baba yake anapokuwa naye wanafika kwenye hili kanisa, nuru inapoonekana, jua linakaribia kutua, na inavyoelekea mandhari yalikuwa ya huzuni kidogo, na hivyo ile miali ya jua ilipong'aa kwenye zile, unajua vile vioo vya makanisa makubwa ambayo yalikuwa yanawekwa nakishiwa na picha za labda Kristo amekaa na wanafunzi wake wanakula meza ya Bwana. Sasa yeye mtoto akauliza bila hatia, hao ni nani? Na huyu baba ambaye alikuwa ajui mengi juu ya zile picha akamjibu tu kwa haraka, hao ni Wakristo. Baadaye mwalimu shuleni anauliza, je, Wakristo ni nani?
Na huyu mtoto anakumbuka ile picha, anasema Wakristo ni watu wanaong'aa. Sasa hili ndilo hitaji la Mungu kwetu kama ilivyokuwa kwa Musa. Napenda wimbo mmoja ambao kuna namna yao ya kuimba, kundi fulani inaitwa Jomireso. Jomireso Tanzania nadhani. Wana wimbo wanasema tuoneshe Yesu, napenda kumuona. Of course wanaimba kwa muktadha wa Filipo alipoambiwa tuoneshe Yesu, na maneno yake yanapelekana na ujumbe wa somo letu juma hili kwamba unapojifunza tabia ya Yesu, ukitafuta daima kumjua Yesu, utang'aa kama Yesu, utaakisi tabia ya Yesu.
Ndio.
Kimsingi hilo ndilo hitaji ambalo Kristo analo kwetu, tuwe watu wa Kristo, ni watu wanaong'aa kama Musa alivyong'aa alipomwakisi Mungu kwa urafiki wake naye.
Ni kushukuru sana Mchungaji Tuvako, lakini pia ni kushukuru sana Mchungaji Mika kwa kuwa nasi tena katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Nami ni Fanuel Tanda. Asante sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji kutenga muda wako kuwa nasi tena katika kipindi hiki. Tunapomaliza kipindi hiki, ni kuombe Mchungaji Musa Mika uweze kutufungia kwa ombi. Karibu.
Tuombe. Muumbaji wetu na Mwokozi wetu, asante Mungu wetu kwamba unaweza ukashuka kiasi hiki, na sisi ambao tumekuwa waovu, kwa kujisalimisha kwako unaweza kutubadilisha tukawa kituko kama tunavyomwona Musa. Naomba Baba, kwa ajili ya kila mtazamaji aliyetazama kipindi hiki, tusaidie tufanye hicho ambacho Musa alifanya. Tuwekee shauku ya kuwa marafiki zako, ya kuja kwako kama baba yetu na kufurahia kukaa miguuni pako kama watoto wako.
Amen.
Tupatie shauku ya kutaka kukujua, jifunue kwetu Baba, ili kwamba na sisi watu wakitutazama waone ule uzuri wako, uwe ndio mng'ao utakao kutangaza.
Amina.
Asante Baba, katika jina la Yesu, amen.
Amina.